Na washaacha na urais na wanalindwa lindwa huko. Ni amri za kijinga kijinga, wanakaa kuwakaribisha wananchi umaskini. Ili nchi lina pesa, lina madini ya kutosha. Imefanya maeneo yote ya serikali, imefika kuna baadhi ya migodi ya almasi huko kila siku iendayo kwa Mungu tangu mwaka 90 huko. Machupa ya almasi yanasombwa mara 6 kila siku. Chupa za almasi 6 ni chupa kubwa kama ile wale wauza maziwa wanatembeaga wamebeba maziwa mtaani. Chupa kama hizo 3 mara 2 kila siku zinatolewa kwenye planti zinapelekwa sorting house. Baadaye jioni ndege yao inakuja wanachukua madini huko wanako nani. Sasa jiulize kama zinachukuliwa chupa 6 kila siku kutoka kwenye plant na chupa nyingine ya 4 ambayo katika zile chupa 3 chupa nyingine ndogo inaondoka na pure diamond. Wanaenda wanapakia jioni, wanapeleka huko wanakojua wenye wao, wananchi wao hawajui, wanajilimbikiza. Jiulize hivyo sasa, na kifurushi kilichokamatwa tathmini ilikuja bilioni 60. Sasa bilioni 60 na chupa 3 kubwa zinaeskotiwa umbali wa kilomita 3 mpaka 4. Escort ni kama mnampeleka Mheshimiwa Rais kwenda kuzungumza na wananchi. Escort ni kubwa. Escort kubwa ya silaha kali za moto, umbali wa kilomita 3 kilomita 4 kutoka plant kuelekea sorting house. Wanajua wenyewe, wamewekana huko, kuna watu wanakaa na vifunguo funguo. Ni mambo ya kupeana peana uji, ni ufisadi wa hali ya juu. Hawana huruma kabisa, hawana huruma kabisa, hakuna kuhurumia mtu. Wanaowafahamu watu huko mitaani, wanaishi nao wengine, familia zao, piga. Ili swala la kujigawa siku na mtu ana askari ataenda si mtaani amevaa kiraia. Wao maagizo hayo yote sasa hivi yana utata. Nani anaenda nani, yana utata hayo maagizo. Hata kama yanatolewa kuna utata nani. Kuna wengine wanatamani wabakie kwenye familia zao tu, asiende kwa hata kwenye kuna majukumu ya askari, abaki tu anaelekeza familia yake ikae vipi kwa wakati wa fujo zikiwa zinaendelea. Nani unaenda inashindikana nani ambaye yuko front line kuenda kiraia mtaani aweze kuwa chambo. Kwa hiyo unajikuta kila mtu anatamani kubaki kwenye kombati na abaki kushikilia nani, kushikilia ngao. Na kwa watu makombeo yatumike. Kwa watu ambao hawajui makombeo, makombeo yatumike. Kombeo linasafirisha mawe mbali. Kombeo ukitumia kombeo linasafirisha jiwe mbali mbali, na kombeo unaweza kalenga hata gorofani juu huko likatoboa linaingia ndani kuna gorofa. Rusha kombeo, chukua zile chupa ndogo na zile chupa ndogo za nini zile mafuta yale, au kuna mafuta chupa ndogo fulani zina transparent zile zina burst, ukiiweka kwenye kombeo inaondoka. Tia petroli mle ndani, weka kwenye kombeo, isafirishe iende mbali, inafika na penye inaingia kwenye nani, kwenye nyumba, na ikispaki kidogo tu hiyo inaingia na moto moja kwa moja ikiwa na petroli ndani. Zile yale machupa ya mafuta ya nani ya nazi yale, kuna vichupa vidogo, jaza mafuta kwenye hivi vichupa vidogo, kitoboe kidogo, hata kwa nani, kwenye magari. Kuna wengine wanatumia magari, sogelea gari, dumbukiza nyuma kwenye exhaust hiyo, gari hiyo lazima iwake, labda gari hiyo imezimwa. Mimi naomba nizime mic kwanza, na hasira tu.
Oya, inakuwaje kwanza ndugu zangu? Natumai mko poa. Nilikuwa nataka nichangie kitu. Kitu ninachotaka nichangie ni hivi. Kila mtu anaye mwenye uwezo wa kununua petroli kama lita 2 au 3 au 1, nunua, chukua na vikopo vile vya afya, ipunguze ile lita 1 yako igawe kwenye vile vikopo vikiwa hata vitatu. Alafu tutakachokifanya ni hivi, tukienda, yani tukiona gari la polisi limepaki, wamepaki mahali au polisi wamesimama sehemu fulani, tunachokifanya sisi, mmoja anakuwa na petroli labda tufanye kama lita 1 au nusu lita ambayo ameweka utambi ndani yake, atumie kiberiti cha gesi kuwasha, Alafu ikishawaka unarusha kule kwa walipokuwa polisi. Likitua pale, ile linavyolipuka ile chupa ya kwanza ikilipuka, wengine tunaongeza kurusha hizi chupa zetu, ambazo sisi chupa zetu sasa zinakuwa zina utambi tu, lakini yani tumetoboa na zina utambi, lakini hatujawasha moto. Kwa hiyo tukiongeza kurusha pale, mlipuko unaotokea unakuwa ni mkubwa zaidi. Lakini kinachofanyika ni hivi, kwenye hiyo petroli una uwezo ukaweka mchanganyiko wa dizeli au oili chafu. Ukiweka oili chafu na petroli, huo mchanganyiko unaleta madhara makubwa sana. Kwa hiyo kitu cha kufanya iwe hivyo, yani sio mtu mmoja tu anarusha alafu mnaacha mlipuko unakuwa ule unakuwa sio mlipuko mkubwa sana, ila ili mlipuko uwe mkubwa sana lazima vichupa vingine viongezwe. Yaani hivyo vichupa vingine kazi yake inakuwa kama yaani mtu kawasha moto alafu wengine wanachochea kuni. Kwa hiyo kinachofanyika pale walipokuwa polisi au magari inalipua, yani mlipuko unakuwa mkubwa, na ile dizeli inasafiri inatafuta dizeli au petroli inatafuta dizeli. Kwa hiyo kinachofanyika ni inalipuka zaidi ya pale. Kwa hilo huo mchango wangu wa kwanza. Lakini pia mchango wangu wa pili, una hela hapo au yani una pesa yoyote kuanzia kesho, kesho kutwa nadhani, kwa sababu wanatusikiliza wengi, wanatufuatilia sana, wataanza kuzuia watu wanauza manati, wanauza nini, wataanza kukamatwa barabarani, wanaouza visu. Ikibidi kesho asubuhi, kabla hayo matangazo hayajaanza kutolewa, kesho asubuhi wewe damka, nenda kanunue kama manati yako, nunua manati, nunua gololi za chudo hata za 5,000. Gololi za chudo za 5,000 unapata karibu 200, kama sio 200, 300, kwa sababu gololi moja shilingi 30 za chudo zile, na una manati yako itakusaidia. Lakini pia kwa wale wenye uwezo wa kutumia kombeo, au ushauri wangu ni kwamba inatakiwa utafute mawe magumu, mawe magumu, kwa mfano kokoto zile za lelini, bila shaka.
Samahani kidogo. Mzalendo, Mzalendo, Mzalendo kalala,
Mzalendo ametoka Mzalendo.
ametoka C6.
Ameomba kutoka kidogo.
Aya basi endeleeni.
One Love.
Abe,
Ulikuwa unasema make nilikuwepo hapo, si unajua tena familia, lazima uweke familia vizuri mazingira. Unaona?
jamani, naombeni kupumzika. Nilikuwa nakuuliza kama upo uwe unaangalia watu wanaoletaga vurugu usiku, maana nikipumzikaga asubuhi napokea lawama nyingi.
Mimi nitakuwepo kwa sababu ndio nimetoka kazini. Muda wote mimi nipo hapa lakini giza. Kwa hiyo tukiona tu mitandao imezimwa nka tena hapo ndio tutakuwa umeturahisishia kazi.
Sasa hii wanafanya hivi.
Mm.
Kwa mfano kama jinsi walivyoanza leo hivi.
Ile posta inatakiwa iwake moto ile posta ile.
Kama jinsi wanavyofanya leo hivi, wameushusha mtandao mwingi, watu asilimia kubwa ambao wako live kwenye TikTok zozote kwa ajili ya kuweza kupeana hamasa wamewasha VPN. Kwa hiyo ni muhimu tuwawashe VPN kwa sababu ili kusudi watu walioko kwenye vyombo vya usalama wasipokee, wasipate kujua kipi kinaendelea, watu wanazungumza nini, wasipate kujua watu wanapanga nini, yani wasisikie wao na wao wakawa tayari wana shauku kama jinsi ambavyo shauku ni kubwa upande wa vyombo vya usalama. Sawa sawa.
Mm.
Sasa kwa kuwa itazimwa service, wao watawasiliana, si wana namba zao zile zina namba 44.
Mm.
Kuna wengine unakuta namba yake ya simu line yake ina namba 4, wengine namba 6, kuna wengine namba 7. Sawa sawa, sio line zile, ni system yao ambao wanatumia wao, sio line.
Aha. Mhm.
Kwa hiyo watazima service huku, watabaki kuwasiliana wao kwa wao, sawa sawa, pamoja na wale wakuu wa kuamrisha vyombo vya usalama. Kwa hiyo hilo watu wasiwe na wasiwasi na hilo, watu tuwe serious, sawa sawa.
Aha. Aha. Mhm.
Sasa unajua, sasa hapo ndio muone kwamba ni jinsi gani Watanzania tulikuwa tunaibiwa, ni jinsi gani Watanzania tulikuwa tunanyang'anywa haki zetu za msingi. Mpaka sasa hivi wanashangaa kwamba haya mazombi yameamka, yaani wanashangaa. Sasa tusirudi nyuma, tumewapiga kidole penyewe, hakuna kufeli, tusimamie hapo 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 hapo.
Sorry Mtanzania, nilikuwa naomba kuongezea kitu kimoja tafadhali. Kuna kitu mmekisahau wakati mnaelekeza kwamba akijichanganya askari ikachukuliwa bunduki, ni kutokana na asilimia kubwa sana kwamba tutakuwa tumenyang'anywa mawasiliano, hatuwezi kuwasiliana, kwa maana kwamba mawasiliano tutakuwa hatuwezi kuwa nayo vizuri, na kikundi kwa kikundi tukipata mawasiliano itakuwa ni easy sana kwetu sisi kuweza kufanya pambano letu kwenda vizuri.
Ndio,
Tusisahau kuchukua radio call zao, tutapata mawasiliano, wanazungumza nini wao, itatusaidia pia zaidi.
asante, asante.
Pamoja na hilo.
Hapo hapo na mimi ngoja niongezee kidogo.
Naongezea, sikiliza, sikiliza, naongezea hapo Vice, sikiliza kidogo.
Ongea kitu kizuri. Pata radio call zile.
Vice, sikiliza kidogo, naongezea
Sawa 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 sawa.
Naomba tusikilizane mmoja baada ya mwingine. Naomba engineer ongea, akitoka engineer ataongea vice, akitoka vice ataongea news. Mimi nazima mic.
hiyo point ya Kiele. Kiele point ya muhimu sana kwenye communication hapa kwenye radio calls. Hizo radio calls ni sawa, zichukuliwe kabisa, ni muhimu, lakini vile vile trick nyingine, kuna radio calls ambazo za kawaida tu, kuna radio calls za kawaida kabisa nyingi tu, zingine ziko za aina, zingine sio nyeusi, nyingi tu zina frequency mpaka kilomita 59. Sawa sawa. Zile radio call zile radio call ukiselect channel ukaanza kuselect tu channel hata unaweza ukakaa sehemu kokote, unaweza ukawa uko nao tukainunua. Kuna zingine radio call zina tochi, zingine mpaka zina line. Ukianza kuiselect ile channel, kuna zingine zinakamatana zinaingiliana na channel za nini, za vyombo vya usalama. Unasikiliza na unatoa maelekezo ya eneo yote ambayo unasikia, ambayo una uwezo kuyatoa kwenye radio call. Sawa sawa. Na hizo mimi nimewahi kuwa nazo mbili. Nimewahi kuwa nazo mbili, nilikuwa na uwezo hata nikiwa sipo kazini, niko kuna majukumu mengine ya kawaida, naweza nikaitia uvunguni, nika select channel gani ipo itakayokamata, niweka uvunguni, nasikiliza taarifa zote za wanazopeana information askari polisi usiku, wao wa jeshi, kila nafahamu. Zina frequency ndefu zaidi na zile zina asilimia kubwa zao za hizo radio call zinatokea Dubai, zimetengenezwa Dubai. Zipo zingine zina kombati, zina rangi ya kombati, zingine zina rangi tu ya kawaida, unaona. Zina frequency kubwa sana, zina line mbili, lakini vile vile zina tochi kali sawa sawa, afu zina antena zile.
Engineer, engineer,
Ukiselect channel muda wowote unanasa na channel ya askari polisi. Na zile radio call zile zingine sasa za askari polisi zenye antena ndefu zile zinaenda mpaka kilomita 61 mpaka 63. Sawa sawa. Unaweza ukazungumza maelekezo ile yoyote.
Engineer, ngoja kidogo. Kuna mshamba mmoja yuko hapa chini anasema msituponze, huyu ni wa kumpiga pini. Ngoja ni mblock huyu kwanza akafie mbele huko. Alafu
Mabumunda majinga kabisa hayo.
asi ndo mapumbavu ndo anatufikisha hapa. Kwani nilipige pini likafie mbele huko.
engineer,
Alitoka nikaiona hii live.
engineer.
Naam.
Ah, engineer endelea.
Engineer, tuseme hizo redio unazo hizo redio unazo au?
Siko nazo, yani location nilionayo sasa hivi siko nazo, lakini nafahamu hizo redio zipo, watu wako nazo.
Ah, nilikuwa jua uko nazo kwamba hapo sawa.
Nawaambia tu katika pita pita zetu huko redio unaweza kuzikuta hata zinauzwa maeneo, zinauzwa tu kawaida, watu wananunua kama kutumia kama redio, kama simu.
Si, ona, engineer sikiliza, si hapa ni kusimplify mambo. Tusimplify mambo kwamba katika movement yetu tu target bunduki, tu target radio call. Ushaelewa?
Ndio.
Tukimshika askari yoyote yule, tumnyang'anye radio call, tumnyang'anye bunduki. Bunduki kuna vijana wako vizuri, kuna vijana wako fit, wana uwezo wa kutumia. Tumnyang'anye radio call, tupate ile mawasiliano yao, na yeye atuelekeze kwamba bonyeza hapa hivi na hivi. Hakuna kumwachia. Yaani tukimshika polisi hakuna kumwachia. Yaani huyo polisi hata tusimuue, yaani tumtunze kama dhahabu, alafu atuelekeze protocol zote. Yaani huyo tunakuwa tunakimbia naye kila kona. Tukitaka kupiga show sehemu fulani tuna we choma hapa, amshe popo hapa. Maelekezo yote anatupa yeye. Umeshaelewa? Anatupa yeye. Hakuna kufeli. Hii mbona asubuhi na mapema ile nga mapema sana.
Na swala hilo la silaha, mtu akishakuwa amebahatika kuwa silaha iko mikononi kwa waandamanaji, lenga kwanza yale matenki ya mafuta yaliyotengenezwa na aluminium. Lenga sehemu panapowekwa mafuta kwenye ukiachia SMG, ukiachia submachine inatoboa hata kwenye concrete pale, inaenda kuspark, inalipuka tenki. Kwenye gari hilo tenki la mafuta hilo imeandikwa danger, ukiachia mashine inaenda kulipua. Sawa sawa. Kwa hiyo silaha hata kama ikipatikana moja itumike kabisa kwa usahihi. Watu wengi tu, vijana wengi tu wanajua matumizi ya silaha, wanajua matumizi ya silaha, lakini kuna wengine tena ambao hizi taarifa zipo na watu wako pamoja, wapo wanaomiliki silaha kihalali, wapo. Silaha zile zinaweza kutumika vizuri tu kwa ajili ya kuweza kuwapa nguvu waandamanaji.
Engineer, mi kuna wazo niko nao kwamba sisi kuna ndugu zetu katika jamii zetu wanamiliki mamigobole, yaani mamigobole, hata kama kwamba mzazi analo, lakini huwezi kulichukua, liibe. Chukua mgobole wa mzazi wako, chukua mgobole tutoke nao nje, sababu hapa lengo ni kukomboa nchi yetu.
Ndio kabisa, ndio.
Chukua limgobole baba yako, najua kwamba limgobole lake nalitunza wapi, libebe, njoo nalo, tutaangalia YouTube jinsi gani ya kulitumia dakika 10 20, alafu tutaanza kufanya manuva, hakuna kufeli. Na halafu kitu kingine tutarget ndege zitakazokuwa zinatembea hewani, tukibahatika kupata bunduki ya polisi yoyote ile na mgobole wowote ule, yani inapigwa faster, ndege yoyote itakuwa inatembea hewani, helikopta sana wanatumia helikopta, inashutiwa haraka sana, haraka sana, inapigwa bup, inashuka.
Ni muhimu sana, ni muhimu sana.
Of course.